Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapa tumefika katika msikiti wetu. Haya ni baadhi ya maeneo ambayo tutaelekezana, tutapeana maelezo inshallah. Na hivi kama unavyoona, hizi ndio ndoo eti za kuwekea maji msikiti. Sehemu za kuwekea maji ni ndoo hizi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanahitajika. Vile vile ukiangalia chini kabisa, chini ni mchanga, hata simenti hamna. Na hapa wanaswali Waislamu wenzetu. Je, tunafanya jitihada gani katika kuwasaidia nao waswali sehemu nzuri, wajione nao ni binadamu wa kweli, wajione wametoka kwenye zile enzi za kizamani, wapo enzi za sasa, wapo zama zetu hizi. Hivi kama unavyoona huku ni sehemu ya wanawake, msikiti ambao ni wa udongo mwanzo mwisho, kuanzia barazani mpaka ndani. Hapa ni mchanga mtupu hapa, ukiswali mpaka ukiondoka ibidi ukaoge kwanza. Kwa hiyo kama unavyoona ndugu yangu mtazamaji, kwa hiyo kama Allah amekuafikisha chochote kitu, basi toa kwa ajili yake, na kama unaye mtu ambaye anao uwezo, basi mwambie kuna sehemu fulani kuna msikiti una kadha kadha, unatakiwa kusaidiwa kujengwa. Mtume anasema dalu ala alkhairi kafa'ilihi, mwenye kumjulisha au mwenye kujulisha juu ya jambo la kheri ni kama amelifanya katika malipo yake. Kwa hiyo kama unavyoona hapa kuna muumini mwenzetu kajitolea hizi bati, kaanza kutanguliza bati hapa. Na wewe ambaye utaguswa kwa ajili ya Allah, usiangalie nani katuma video hii, angalia anatangaziwa nani, jambo ni la nani, jambo ni la Allah. Kwa hiyo kuna mwenzetu limemgusa akaamua kutanguliza bati zake hizi. Na vile vile msikiti juu kama tunavyoona juu hamna chochote, ni makuti hapa, makuti, hamna chochote. Kwa hiyo tuangalie namna ya kuisimamisha nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithul Qudusi kuwa Mtume anasema Mwenyezi Mungu atanadi kuambia malaika, malaika, wako wapi majirani zangu? Wako wapi wale majirani zangu? Basi malaika watamuuliza, Mwenyezi Mungu, una jirani wewe? Naam. Mwenyezi Mungu atasema ndiyo ninao. Haya, ni kina nani majirani zako? Allah atasema ni wale wenye kuimarisha majumba yangu. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndugu zangu Waislamu, ndiyo sehemu anayosimama imamu kwa ajili ya kuwaswalisha waumini, ndio kama palivyo hapo hovyo hovyo, sehemu ambayo ndiyo msukani wa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imamu anasimama hapa ili awaelekeze watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni sehemu ambayo wallahi yani inatia unyonge hata kuielezea. Kwa hiyo kama litakugusa wewe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi fanya maamuzi vile ambavyo Allah atakuwezesha inshallah. Kheri kubwa itapatikana baada ya kufanya kazi yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi yeye naye tutarajie kuwa ataenda kutulipa malipo ambayo ni makubwa makubwa mno. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, likakugusa hili basi mwambie mwenzako naye amwambie mwenzake, ili mradi waweze kufanyiwa ili wanaloliomba kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.